Wiki lijalo tarehe 23 ya mwezi huu wa 9 kutakuwa na tamasha la mapishi kwa kutumia nishati safi, na akina mama na akina baba watakaowahi kufika kwenye tamasha hilo watapata shilingi 20,000 kwa watu 1,000. Tarehe 23 ya mwezi wa 9. Sasa mpaka kesho jioni nitakuwa nimekwisha tangaza rasmi kwamba tamasha hili litafanyikia wapi. Watu nao wategemea ni akina mama lishe, wapishi pamoja na wachoma nyama wote, na mimi nitawaleteni wateja. Jambo la pili, kila taasisi ya serikali kabla tarehe 30 ya mwezi huu wa 9 ichangie ofisi ya mkuu wa mkoa mitungi ya gesi 200 mpaka 300. Hapa nimeona watu wa NEMC mpo, watu wa TPDC mpo, watu wa TANROADS mpo, TARURA, taasisi za serikali. Kwa hiyo RAS waandikie taasisi za serikali zote kuchangia mitungi 200 mpaka 300 ya gesi kwa ofisi ya mkuu wa mkoa itakayotumika kuigawa tena kwa kina mama ili kuokoa maisha yao. Wiki lijalo itazinduliwa pia kampeni maalum ya kugawa mitungi 10,000 ya gesi, na mdau mkubwa hapa ni Azam na Bakhresa. Na mimi nitakachokifanya nitamshawishi mitungi hii pia inunuliwe Lake Gas. Kwa mantiki hiyo, katibu wa mkoa nitakuunganisha na wadau kutoka Azam na Bakhresa ili muweze kuratibu kampeni hii muhimu ya mitungi 10,000 kwa fezi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile taasisi zingine zitakazoshiriki ni vyuo na vyuo vikuu, waandikie pia barua wachangie mitungi ya gesi 100 mpaka 200 kwa kila chuo na chuo kikuu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa dhati anafanya kazi nzuri sana, na moja ya kazi anayoifanya ni kuhakikisha kina mama mnakuwa salama. Lipo kundi la pili ambalo ni kundi linalopenda twende kwenye taaluma, tujadili kwa kubishana au kwa kuungana kwamba eti Samia anafanya kazi au hafanyi kazi. Sasa kundi hilo jingine linapozungumza, sisi tupo kwa ajili ya kutoa hoja kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi. Mara nyingi sana viongozi hawa nilichojifunza, watakapotoka madarakani ndio huwa tunaanza kuhisi ladha yao na kuimisi zaidi wanapokuwa wamekwisha ondoka. Naomba niwaambieni ukweli kabisa kina mama kwa kusema yafuatayo. La kwanza, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja na utekelezaji wa mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi, na ambayo hii inalenga kwenye ulinzi wa afya ya mama, familia, mazingira na taifa dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Na ndio maana nakutaka wewe mama sasa utumie gesi. Na ndio maana leo tumekuja na kauli mbiu inayosema jali afya, pika kijanja, tumia nishati safi, okoa mazingira kwa uokoaji wa uchumi. Sisi wanaume hata tusingewaza kwamba mwanamke anapata tabu, lakini ukweli usiopingika kwamba ukipika kwa muda mrefu kwa kutumia nishati chafu, hata ukienda hospitali utaambiwa hebu acha kidogo kukaa kwenye moshi. Uongo kweli jamani?
Lakini tu kwa sababu huna uwezo unaendelea kutumia hiyo nishati chafu kwa sababu huna uwezo. Lakini swali linakuja, jiko la gesi ama gesi yenyewe inaweza ikawa inauzwa labda 23,000 mpaka 50,000 na nachukulia mfano, ambayo kisaikolojia hauna ile fedha. Lakini leo tumetoka hospitali na ndugu yangu Kumbilamoto pia pamoja na wastahiki mamea pale hospitalini, kuna matatizo ya mapafu, kuna matatizo ya figo, kuna matatizo sijui ya upumuaji ambayo mengineyo yamesababishwa na upikaji wa gesi isiyo safi au wa hii hewa ambayo ni chafu ambayo mama anaivuta. Matibabu yake ni zaidi ya 500,000, milioni mpaka hata milioni 5, lakini imetokana na kukwepa kuiona 50,000 au 23,000 ni pesa kubwa. Sasa tukianza mazoezi kisaikolojia kujua kwamba hiki kinachokifanya pamoja na kwamba kinaweza kuwa ni gharama kidogo leo, lakini kina mchango mkubwa wa kufanya gharama nafuu za matibabu kesho. Hivyo basi, utekelezaji wa mkakati wa nishati safi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni lazima uweze kufungamana na taasisi zote wezeshi zikiwemo mamlaka za udhibiti, kwa sababu hatuwezi kuwa na mpango wa matumizi ya nishati safi au hatuwezi kuwa na mipango ya matumizi ya nishati chafu kama chanzo cha mapato, na wakati huo huo tunasema unatekeleza mkakati wa matumizi ya nishati safi. Kwa pamoja na suala zima la kuondoa kina mama katika adha matumizi ya kuni na mkaa, ni muhimu pia tukahamasisha kuhusiana na matumizi safi ya gesi pamoja na vitu vingine ambavyo ni mbadala ili kuokoa zaidi maisha ya kina mama. Suala la utambuzi wa wadau wa nishati safi ni muhimu. Ndio maana hapa naomba tena tumpigie makofi Lake Gas kwa mchango wake mkubwa ambao angeweza kula na familia yake. Angeweza kusema mkuu wa mkoa anakuletea hela tu wewe utajua. Alafu na mimi naanza kukata tena hela. Haifiki tena kwa kina mama ambao wamekusudiwa. Kampeni yetu leo imezinduliwa rasmi na itakuwa ni endelevu. Jukumu letu kubwa ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kwa maneno bali kwa vitendo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampuni yetu ya Lake Gas ni kampuni ya Kitanzania inayofanya kazi kwa uzalendo na tunakushukuru serikali kupitia Wizara ya Nishati na Wakala wa Usambazaji wa Nishati Vijijini REA kutuamini na kutupa nafasi ya kusambaza mitungi ya gesi vijijini na mijini. Pia hii ni hatua ya kuhakikisha kila Mtanzania anatumia nishati safi ya kupikia, na tumeona madhara ya kutumia kuni na mikaa kiafya na hata kusababisha vifo vya Watanzania wengi hasa wanawake. Lakini pia matumizi ya kuni na mikaa yamekuwa ni yana madhara makubwa katika mazingira yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kukupongeza kwa tukio la leo la kipekee. Tumeona wakina mama wengi wamejitokeza leo, hongereni sana. Lake Gas Limited tunaendelea kuunga mkono jitihada za serikali yetu kuhakikisha nishati safi ya kupikia inafika na inaendelea kupatikana kila kona ya nchi yetu, na sisi tutaendelea kusambaza kila wakati kwa bei nafuu ili kila Mtanzania aweze kumudu. Wakina mama wote mliofika leo tunawapongeza sana, na pia tunawakumbusha kuendelea kutumia gesi kwa kupikia, na hata mtakapomaliza hii mitungi ambayo baadhi yetu watapata leo, tunawasihi pia kuendelea kuijaza kila wakati, na bei zetu ni nafuu. Mtungi mdogo unajazwa kwa kiasi cha shilingi 23,000 tu, na matumizi ya gesi ni rahisi, yanaokoa muda, lakini pia ni salama kwa afya zetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana kwa fursa hii na tumepata nafasi ya kujifunza zaidi. Pia tumeungana na wenzetu wa kampuni ya Dasiko, watengenezaji wa majiko ya kupikia kwa kutumia gesi, tutafanya nao kazi kwa siku zijazo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakutakia kila la heri katika majukumu yako ya kila siku na usichoke kutuhudumia. Asanteni sana, nashukuru.